Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo hii leo, ulimwengu wa Kiarabu waambiwa COVID-19 ni fursa ya kujijenga upya. Idadi ya watoto wanaotenganishwa na wazazi kutokana na Ebola DRC yaongezeka kwa mujibu wa UNICEF. Na leo mashinani tunabisha hodi nchini Haiti kuangazia mwamko wa akina mama kuhakikisha kuwa watoto wao wanapatiwa chanjo. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Alhamisi ya Julai 23 mwaka 2020. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameuambia ulimwengu wa nchi za Kiarabu kwamba sasa ni wakati wa kugeuza janga la virusi vya corona au COVID-19 kuwa fursa ya kujijenga upya na kwa ubora zaidi. Maelezo kamili na Jason Nyakundi.
Guterres kupitia taarifa ya kisera kuhusu janga la COVID-19 na jinsi ya kujikwamua vyema katika nchi za ulimwengu aliyoitoa hii leo, amesema janga hilo limedhihirisha mapungufu na hali tete katika jamii na uchumi duniani kote na ulimwengu wa Kiarabu haukusalimika. Amesema ingawa ukanda huo umebarikiwa na mchanganyiko wa mambo na uwezo mkubwa, lakini bado nchi zote ziwe tajiri wa mafuta, za kipato cha wastani au zenye maendeleo duni, zote zinakabiliwa na changamoto ya kukabiliana na janga hili lililoibua athari zingine.
The regional economy has suffered multiple shocks, viruses as well as a sharp drop in oil prices, remittances and tourism, and economic forecasts stand at
Uchumi wa kanda hiyo umepata mapigo mengi, kuanzia virusi, lakini pia kushuka kwa kasi kwa bei ya mafuta, mapato kutoka nje na utalii. Matarajio ya kiuchumi ni ya chini kushuhudiwa kwa miaka 50, na uchumi wa kikanda unatarajiwa kusinyaa kwa zaidi ya 5%, huku katika baadhi ya nchi ukishuka kwa tarakimu mbili.
The regional economy is expected to shrink by more than 5%, with some countries facing double-digit contractions. The economy is expected to shrink by more than 5%, with some countries facing double-digit contractions.
Ameongeza kuwa wakati mamilioni ya watu wakisukumwa chini kiuchumi, robo ya watu wote katika ulimwengu wa Kiarabu huenda wakaishi katika umaskini. Katibu mkuu amekumbusha kwamba ukanda ambao tayari umegubikwa na mizozo na pengo la usawa, hali hii itaongeza athari kubwa zaidi za kisiasa na utulivu wa kijamii. Ametaja waathirika wakubwa kuwa ni wanawake na uhamiaji ambao wanawasilisha asilimia 40 ya nguvu kazi ya ukanda huo, ambao pia tayari una watu milioni 55 wanaotegemea msaada wa kibinadamu ili kuishi. Pamoja na changamoto hizo, Guterres amesema COVID-19 inaweza kuwa fursa kubwa kwa ulimwengu huo kutatua migogoro ya muda mrefu na kushughulikia changamoto za kimfumo, na amependekeza vipaumbele vine vitakavyowaongoza kujikwamua vyema na kufikia malengo ya maendeleo endelevu ambavyo ni:
First, immediate measures to slow the spread of the disease, end conflict, and meet the urgent needs of the most vulnerable.
Mosi, hatua za haraka za kupunguza kusambaa kwa maambukizi, kukomesha migogoro na kukidhi mahitaji ya gharama ya walio hatarini.
Second, we must deepen efforts to address inequalities. Third, boosting the economic recovery.
Pili, kuongeza juhudi za kuziba pengo la usawa.
Fourth, now is the moment to prioritize human rights, to address inequalities.
Tatu, kupiga jeki ukwamuaji wa kiuchumi, na nne, sasa ni wakati wa kutoa kipaumbele kwa haki za binadamu.
Third, boosting the economic recovery. Fourth, now is the moment to prioritize human rights.
Amesisitiza kwamba kwa pamoja ukanda huo unaweza kubadili mgogoro huu kuwa fursa na kuleta faida kubwa, sio tu kwa ukanda huo bali kwa dunia nzima.
Watoto zaidi ya 32 wamepoteza au kutenganishwa na mzazi mmoja au wote kutokana na ugonjwa wa Ebola tangu kuzuka kwa mlipuko mpya Juni mosi kwenye jimbo la Equatorial Magharibi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, limesema shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Hilda Phoya na taarifa zaidi.
Katika taarifa iliyotolewa leo mjini Kinshasa, shirika hilo limeonya kwamba hatua za haraka zinahitajika kuongezwa sasa kabla hali hiyo haijageuka kuwa janga kubwa. Mlipuko wa Ebola uliopita 2018 jimboni Equator ulidhibitiwa ndani ya miezi miwili kutokana na kasi na kiwango cha hatua zilizochukuliwa na msaada wa wahisani. Hata hivyo, UNICEF imesema hivi sasa bado haijapokea fedha zozote za kupambana na mlipuko huu mpya. Likishirikiana na wadau, shirika hilo limeshawasaidia watoto 10 na kuwaweka katika vituo vya muda vya ulinzi wakati mzazi mmoja au wote wakifanyiwa vipimo au kupewa matibabu katika moja ya vituo vinne vya matibabu ya Ebola jimboni humo. UNICEF imesisitiza kwamba kwa sasa inahitaji msaada wa haraka ili iweze kujenga vituo vya kuhifadhi watoto hao karibu na vituo vya matibabu ya Ebola ili kuweza kutoa huduma inayostahili kwa watoto waliotenganishwa na wazazi wao. Edward Beigbeder, mwakilishi wa UNICEF nchini DRC, amesema kama tulivyoshuhudia katika mlipuko iliyopita, Ebola inaathiri watoto kwa njia nyingi zaidi ya hatari ya muda mfupi ya maambukizi na vifo. Iwe watoto wenye maambukizi au kuona wazazi au wanafamilia wengine wakiambukizwa, wanahitaji huduma maalum na msaada wa kisaikolojia na kimwili. Tunapaswa kufanya kila kitu kupunguza athari za mlipuko huu Kwa ustawi wa watoto. Huu ni mlipuko wa 11 wa Ebola nchini DRC tangu mwaka 1976 na hadi sasa jimboni Equator umeshaambukiza watu 62 na vifo 27 vikiwemo vya watoto wawili, na takwimu za UNICEF zinaonyesha kwamba watoto wa umri wa kati ya miaka 2 na 17 wamepitia moja ya milipuko hiyo minne ya Ebola. UNICEF inahitaji dola milioni 6.98 kwa ajili ya shughuli zake za kupambana na Ebola jimboni Equator, na ilicho nacho hadi sasa ni dola milioni 2 tu kutoka kwenye hazina yake ili kukidhi mahitaji ya muhimu hadi ufadhili utakapopatikana.
Ni kuhusu Ebola DR Congo. Punde ni mashinani, na leo tunakutana na mama mmoja nchini Haiti ambaye anatupilia mbali fikra potofu kuhusu matumizi ya chanjo kwa watoto. Tafadhali baki nasi.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza vile vile kutembelea wavuti wetu, yaani mtandaoni, kupitia katika www.news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Nchini Yemen, vita vya wenyewe kwa wenyewe na janga la ugonjwa wa virusi vya corona au COVID-19 vimeleta tabu kwa wananchi, huku familia zikihaha kujinusuru na Umoja wa Mataifa ukiingilia kati kusaidia. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Hali si shwari nchini Yemen ambako upatikanaji wa mafuta si mzuri. Madereva katika mji mkuu Sanaa wakikesha kusubiri kununua mafuta na hata wakati mwingine baada ya kusubiri muda mrefu mafuta kumalizika wakiwa kituoni. Adha hizi na nyinginezo si jambo geni kwa Said Ahmed mwenye umri wa miaka 61 ambaye awali alikuwa anajipatia kipato kwa kuuza chakula cha kijadi cha Yemen kiitwacho sahawi kwenye duka lake. Hata hivyo, maisha yalibadilika wakati wa vita baada ya kombora kutoka angani kutua kwenye eneo lao na kusababishia ulemavu wa mkono, ambapo sasa anapata fedha kwa kuchunga kondoo, fedha ambazo hazimtoshelezi yeye na familia yake ya watoto 13, wawili kati yao wakiwa na ulemavu.
والبنت المعاقة هذه البنت المعاقة ربي رزقنا بثنتين مش واحدة.
Nina mabinti wawili ambao wana ulemavu. Natumia fedha nyingi kuwapatia tiba na niliwapeleka mjini Sanaa baada ya chama kimoja kunisaidia. Kila mmoja alifanyiwa upasuaji mara tatu. Nilikopa fedha za dawa zao na nikauza dhahabu ya mama yao kwa ajili yao. Binti yangu huyu alifanyiwa upasuaji wa ubongo. Nilikaa naye miezi miwili mjini Sanaa ili aweze kupata dawa sahihi. Niliacha familia yangu peke yao.
وياهم وعيالي مطروحين هنا لحالهم.
Hata hivyo, mgao wa vocha za chakula kutoka shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP umekuwa msaada mkubwa kwa Said, ambapo sasa anaweza kwenda dukani na kupatiwa unga, kunde, mafuta, sukari na chumvi. Kwa upande wa kukabiliana na COVID-19, mwezi Juni mwaka huu WFP iliwasilisha kwa ndege shehena ya tani 43 za vifaa vya maabara, mashine za kusaidia kupumua, vifaa vya kupima korona na mavazi ya kujikinga au PPE. Tathmini ya WFP kwa watu milioni 7.9 kwenye wilaya 133 za Yemen zilizochunguzwa ilibaini kuwa milioni 2 walikuwa wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula kati ya mwezi Februari na Aprili mwaka huu, idadi hiyo ikiwa ni sawa na asilimia 25 ya waliochunguzwa. Hali kadhalika, utafiti unakadiria kuwa kati ya mwezi huu wa Julai na Disemba mwaka huu idadi ya watu watakaokabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula itaongezeka na kufikia milioni 3.2, ingawa WFP inasema kuwa kiwango hicho kimepungua ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka 2018 2019. Ukosefu wa chakula Yemen unasababishwa na mapigano yanayoendelea ambayo hufanya wasambazaji wa misaada ya kibinadamu washindwe kusambaza misaada hiyo ikiwemo chakula na hivyo kushindwa kufikia wahitaji.
Na sasa tuingie mashinani. Tunaelekea nchini Haiti kwake Josena Altdor, mama wa watoto wawili, akizungumzia suala la chanjo kwa watoto wake hasa wakati huu wa janga la COVID-19.
Paske m gen lanmou pou pitit mwen. Lè fini ankò menm.
M pa kwè si yon vaksen pat bon, li tap ba timoun nan li.
Nawapeleka watoto wangu kupatiwa chanjo. Iwapo chanjo zingalikuwa na madhara, tusingaliwapatia watoto.
M toujou kontinye ba yo vaksen.
Nitaendelea kuwapatia watoto wangu chanjo. Iwapo nitapuuza na kukosa chanjo hata moja, sitakuwa na fursa ya kuweza kufidia ile niliyoikosa.
Si m kite m pa bay li ankò, m pap jwenn li pou m bay ankò. Lè m ba timoun yo vaksen, yo pa malad.
Ninapowapatia chanjo watoto wangu, hawapati magonjwa kwa muda mrefu. Mtoto wangu wa kwanza hakuwahi kuugua, alipatiwa chanjo zote na hakuwahi kuugua kabisa.
Bon, m ka fè konbyen tan ak yo. Bon, jis premye pitit la, li pa janm malad menm. M bay tout vaksen yo nèt.
Shukran sana Josena Atdo kwa maoni hayo kuhusu chanjo. Na hadi hapo ndio natamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia ili kuona video pamoja na taarifa hii kwenye UNNews YouTube channel yetu inafahamika HabarizaUN, na unaweza kusubscribe hapo. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.